Akifungua warsha hiyo, mkurugenzi msaidizi wa udhibiti na ubora wa viwango vya samaki nchini, Mwanaidi Mlolwa, amesema kwa pamoja washiriki wa warsha hiyo wataweza kupata mbinu mbalimbali za kuweza kusaidia ukuaji wa soko la mazao ya sekta ya uvuvi. Mlolwa amesema wadau wa nchi hizo kutoka Afrika kwa pamoja wataweza kuangalia namna ya kubadilishana uzoefu na kuzishauri serikali zao kuweka sera zao namna ya uboreshaji wa mazao ya uvuvi ya nchi hizo kufanya biashara kwa pamoja nchi za Afrika badala ya kutegemea soko la nje ya nchi hizo pekee.
Lengo ni kuwezesha wafanyabiashara, wananchi wetu, jamii zetu za wavuvi tuweze kufanya biashara baina yetu katika nchi zetu za Afrika. Kwa sasa hivi unakuta wengi tunaangalia masoko ya Ulaya.
Kwa upande wao washiriki wa warsha hiyo, Omar Hakim Fumu kutoka Zanzibar na Patrick Kimani kutoka Kenya, wanaelezea umuhimu wa mradi huo wa SmartFish na namna ambavyo umesaidia kuboresha mazao ya uvuvi.
Sasa wanapofundishwa hizi mbinu za kuongeza thamani mazao ya dagaa, basi wana uwezo wa kuliuza hili dagaa kwa bei iliyo nzuri. Hii changamoto iko sehemu zote, Zanzibar na Tanzania bara.
Watu ambao wanashughulika na biashara ya samaki, kwa mfano wale wachakataji, tumewapatia mafunzo na hata vifaa vya kuweza kuchakata samaki na kuweza kuongeza thamani yake na kupanua masoko yao.
Mradi wa SmartFish umejikita katika kusaidia wadau wa mazao ya uvuvi katika kuwapa mbinu za namna ya kuyaongeza thamani, kupata masoko, kupata ujuzi na namna ya kuhifadhi mazao hayo na kuboresha ubora wake. Kutoka Mwanza, mimi ni Angela Msangi wa TBC.